Tumesema tukutane. Itakuwa aibu kubwa tusipokutana mwaka huu, tukakutana mwaka ujao 2024. Kwanza sisi sote hapa kwenye uongozi wa chama tumetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tukasema tukutane kwanza tupongezane, lakini wengine hatukuwahi kutoa shukurani kwenu. Tuje tuseme asanteni sana. Asanteni kwa kuja, lakini asanteni kwa kutuamini, kwa kutupa hii nafasi. Na tunarejea kusema kwamba tulisema mlivyotuchagua tutawatumikia usiku na mchana. Tutaendelea. Na Januari hao wazee wakirudi likizo tarehe 7 ni marathon. Kata kwa kata. Tuliwaambia jumuiya wamalize. Na niliwaambia jumuiya mwezi huu kila jumuiya ya mkoa imalize ziara. Januari tunaanza sisi. Tulishatembea tuna kata 102. Toka mtuchague tumeshatembea kata 70. Lakini leo tutarudi kwenye zile kata 70 na tutarudi kumalizia zile kata ambazo hatujafika. Kwa hiyo naomba tujiandae kwa hilo, lakini ziko kata zina matatizo. Naomba wakajirekebishe. Tutakapofika kwenye kata yoyote na matatizo, hatutokubali. Kuna kata mfano Kivule, Chamazi, Tandika, Wazo, kuna Bunju Beach kule, matatizo. Matatizo mengine viongozi wa chama, matatizo mengine wenye viti wa serikali za mitaa wanauza maeneo yao. Sasa niwaambie kwanza, hatutukubali, lakini mwenyekiti yoyote wa serikali ya mtaa ambaye mnaona afai, msije mkamrejesha. Msije mkamrejesha, kwa sababu tunataka 2024 wenye viti ambao wanajiuza wenyewe. Wanajiuza wenyewe kwenye kata hawapo, wapo. Kwa hiyo wasimamisheni hao ili tushinde. Na dhamira yetu Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wanapita na maneno maneno wakiisema Dar es Salaam, lakini tunataka kuonyesha tunaweza. Tunataka kuchukua mitaa yote. Mitaa iko 500 karibu 70 na kitu. Tunataka mitaa yote tushinde. Hatuwezi? Wenye viti hatuwezi? Makatibu hatuwezi? Wenezi hatuwezi? Kwa hiyo tukajipange, tuhakikishe mitaa yote tunashinda. Na mpira tunacheza kama Yanga ule. Man to man, sawa eh? Hatutaki sisi goli la mkono. Mmenielewa eh? Tunataka mpira wa man to man, mitaa yote lazima tushinde. Nyote mashahidi mnajua Mama Samia ni mama wa haki. Ni mama wa haki. Kwa hiyo tunabidi tushinde sasa. Sasa hivi tunaongelea 24, sawa eh? Tunaongelea 24 na haiza tutakuwa na kikao kingine kitakuwa kikubwa zaidi ya hiki. Kabla tujachagua wenye viti wa serikali za mitaa au baada ya kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa, tunakuja kupeana majukumu, tunakwenda vitani. Tutakuwa na kikao kingine. Nataka niwapongeze Kigamboni. DC hayupo hapa, mkuu wa mkoa, lakini tunataka tumpongeze mkuu wa wilaya Kigamboni. Na mimi nafikiri wakuu wa wilaya wengine waige. Juzi amefanya tamasha kubwa sana. Lakini tamasha lake alilenga wanyonge wasiojiweza na aliwawezesha. Kwa hiyo sio yeye, sio ile ya kuwafukuza kuwapelekea mgambo, yeye aliwawezesha.
Aliwawezesha majiko, aliwawezesha utaalamu, aliwawezesha uelewa. Naomba wakuu wa wilaya wote Dar es Salaam tuige mfano ule, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Sisi watu wote tunawataka, watu wote tunawataka, wajasiriamali tunawataka, vijana tunawataka, wazee tunawataka. Kwa hiyo naomba twendeni tukashirikiane kwa hali ya juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti Mtemvu oye! Kamati ya siasa yetu ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi oye! Na ninyi oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hotuba nzuri sana. Hebu naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti ameongea speech fupi lakini ambayo imejaa ujumbe mkubwa sana. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, kwa mara ya kwanza akiwa Marekani tuliomba, na hasa yeye ndiye aliyeshauri kwamba ni muhimu tukapata kikao cha pamoja, na mimi RC nikapata nafasi ya kujitambulisha kwenu. Muda mwingi nimekuwa mkiniona kwenye ziara, lakini hatujapata nafasi kubwa kama hii angalau ya kukaa pamoja na kusemana maneno machache kwa malengo mapana ya kukijenga chama chetu. Ndio maana leo nilipoambiwa na mwenyekiti kwamba ratiba ile ya wewe kuja kujitambulisha ni leo, nikaona nipigilie kabisa na uniform za chama kama ishara ya kuwa kada mtiifu pale ambapo mwenyekiti wako anakueleza jambo la maana. Kwa hiyo awali ya yote nikiri kwamba mimi mkuu wa mkoa nimepata heshima kubwa sana na kuungwa mkono sana na ndugu yangu na mzee wangu Abbas Mtemvu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye pamoja na viongozi wote ngazi ya mkoa, ndugu yangu Ngarawa, ndugu yangu Gaddafi, mama zangu hawa watatu wa jumuiya ya vijana, wazazi na kina mama, kwa pamoja wote wameniunga mkono mkubwa sana. Na kwa mantiki hiyo naomba tuwapigie makofi mengi kwa namna ambavyo wameniunga mkono mimi. Mimi sijaja Dar es Salaam kwa kugombea. Nimekuja Dar es Salaam kwa kuhamishiwa, lakini baada ya kuteuliwa. Na kwa mantiki hiyo nayo heshima kubwa sana ya kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyie mnakumbuka vizuri sana, mimi nilikuwa bench karibu kwa mwaka mmoja, lakini nikateuliwa tena kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera, nikateuliwa tena au nikahamishwa kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Historia hiyo lazima kuna mahala inatupa mafunzo makubwa kwamba tunapaswa kukijenga chama kwa umoja na tunapaswa kuneneana yaliyo mema ili chama chetu kisiharibiwe na mtu yoyote. Na ndio maana kwa dhati kabisa namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nakiomba tena kikao hiki muhimu sana kwa ridhaa ya mwenyekiti, tumuunge mkono mkubwa sana rais. Na sote sisi, kama huwa kuna makundi hapa duniani, basi kila mmoja ajiite yeye ni kundi la rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi tunapoelekea kwenye chaguzi huwa kunakuwa kuna chokochoko nyingi, na ndio maana mheshimiwa mwenyekiti unaona amesema hapa kwa ukali kidogo. Chokochoko hizo sisi tusipokaa imara, Maana yake mambo yataharibika zaidi. Mimi leo sikutaka kuwaambia wakuu wangu wa wilaya kwamba kuna kikao, kwa sababu na mimi ni mwalikwa. Lakini kwa namuuliza katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, hivi ulivyoalika ulisemaje? Anasema nilisema kamati za siasa za wilaya. Nikasema na wakuu wa wilaya ni wajumbe kwenye kamati za siasa. Kwa na mimi ningekuwa nawaalika ningekuwa nabeba jukumu lisilo langu. Namshukuru sana pia mkuu wa wilaya Kinondoni ameanza kufika. Lakini mkoa wa Dar es Salaam una mambo mengi. Kwa nitumie pia nafasi hii niwaombee radhi sana kwa wale ambao hamtaona hapa. Mara nyingi tunakuwa pia tumetumana kidogo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini ungane pia na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna pia alivyompongeza mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipaswa tuwe wote na wakuu wa wilaya wengine wote kule ile siku ya Jumamosi. Lakini kwa bahati nzuri pia tulikuwa na tukio jingine ambalo Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mgeni rasmi, na wewe mwenyewe pia Mheshimiwa Mwenyekiti ulihudhuria pale baraza la mitihani. Kwa tukafeli pia wengine kwenda huko, lakini ishara mambo yakaenda vizuri kama ambavyo yalikuwa. Na wakuu wa wilaya wote tumekwisha ambizana kwamba mimi sio mkuu wa mkoa wa kuua kipaji cha mkuu wa wilaya yote. Mimi ni mkuu wa mkoa wa kuhakikisha natia mafuta kwenye vipaji vya wakuu wa wilaya, kila mmoja ajionyeshe na ajidhihirishe na aweze kutumia kipawa chake kuisimamia serikali katika eneo lake, lakini kujiunganisha na Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ujumbe wangu ambao nimekuwa nikiwapa wenzangu hawa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti alisema nitatoa semina. Ukweli sio semina sana, lakini naomba nitazungumza nisiwe na maneno mengi sana. Lakini jambo la kwanza nalopenda kulisisitiza ni kwamba sisi serikali na wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na viongozi wote wa serikali katika mkoa wetu tutasimama na Chama cha Mapinduzi usiku na mchana. Wapo baadhi ya watu huwa wanasema mimi mkuu wa mkoa sipaswi kuonyesha hisia za kichama kwa sababu sasa mimi ni mkuu wa mkoa. Mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa nikiwa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo kama mwenyekiti wangu wa CCM ulikuwa ni haramu, nisingeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wowote ule. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza, sitaiacha imani ya chama, ila tu katika uongozi wangu sitawaonea wale ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ni Yanga wala hajaficha, lakini ndugu yangu Gaddafi naye amesema yeye ni Simba bila kuficha. Lakini tukija hapa wote ni CCM. Naona mzee Gaddafi anaambia heko. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hebu naombeni wanachama tusimame katika umoja. Mimi wanajisikia vibaya nikipita mahala mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kumsema vibaya mwanachama mwenzie wa Chama cha Mapinduzi, tena pahala ambapo pana hata wapinzani wanaoweza kutuzodoa kwa hayo tunayosemeana wenyewe. Leo kamati kuu ilileta jina la mzee wetu Mtemvu, yeye pamoja na ndugu yetu Mneki, na hapa juzi juzi wakamleta ndugu yangu Bananga kuja kuwa mwenezi hapa. Wenye viti wangu hawa jumuiya wako hapa. Kamati kuu ilisharidhia na wamekuja hapa wameshinda uchaguzi. Inawezekana sisi sote tulikuwa tuna makundi yetu. Baada ya wao kushinda, sisi wote ni kundi moja la mwenyekiti wa CCM. Sisi wote ni kundi moja la Mneki. Sisi wote ni kundi moja la mwenezi. Sisi wote ni kundi moja la wenye viti wa jumuiya. Sisi wote ni kundi moja la wabunge, kundi moja la madiwani, kundi moja la mtu yoyote yule. Kwa hiyo isitokee hata mmoja wetu akaanza kunena vibaya nje. Kama una jambo, ingiza kwenye vikao vyetu vya kawaida, sema kwa mtu yoyote aliyekukwaza, tukijenge chama chetu kwa pamoja.
Nilikuwa naangalia siku moja hata kabla ya kikao cha halmashauri kuu kile nadhani, nikawa naona jinsi kwenye mitandao kulivyokuwa na kasi ya kuchafuana, mpaka nikasoma tena barua aliyekuwa katibu mkuu kwamba nimeamua kujiuzuru kwa sababu nimeona kuna mambo yanayoendelea ambayo ni bora nikajiuzuru kwanza. Lakini baada ya kujiuzuru, meseji zote kwenye mitandao zikasimama. Kwa hiyo dhamira inawezekana ilikuwa ni njema ya kukitakasa chama chetu, lakini kwa nini meseji zile zisimame sasa kuendelea kuchafua mara baada ya mtu huyo kujiuzuru? Kwa agenda kubwa ilikuwa hatutaki kumuona huyu kwanza, sio agenda kukijenga chama. Kama agenda kukijenga chama ingeendelea pia, kwa sababu tunakusudia kuonyana, ingeendelea pia kwenye mitandao. Hilo liliwahi pia kutokea kwa ndugu yangu Meya wa Ilala, sio uongo, na mwenyekiti huyu yuko hapa, mheshimiwa mwenyekiti alisema haya mambo haya yanaweza kumkuta mwanaume yoyote. Tukianza kushabikiana hapa tutabomoa chama na tutadhalilisha viongozi wetu. Mwenyekiti huyu hapa, hebu tumpigie makofi sana mwenyekiti. Alisema vile kwa sababu alikuwa analenga kukijenga chama na sio kukibomoa chama. Mtu yoyote hata huku kwako unaweza ukapata lolote lile likaja kwenye mitandao, watu wakakushabikia, wakashabikia, ukaondoka. Hiyo ni hasara kwa chama, wala sio faida kwa chama. Hata mimi mkuu wa mkoa hivyo hivyo, na mtu mwingine yoyote yule. Hebu naomba tusimame vizuri katika kusemeana na kune. Mwaka 2019 nilishiriki kwenye chaguzi mbalimbali. Niliona thamani ya umoja kati ya chama na serikali. Tukiungana tukawa wamoja namna hii, manake mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nikasema katika kujitambulisha kwangu kwenu, labda pia hili niliseme, ili pia katika kujenga umoja wa chama na serikali, tunapomuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuunge mkono kwa kifua mbele, kwa sababu hatuna mama mwingine kwa leo zaidi yake mwenyewe. Hatuna mwenyekiti mwingine wa chama wa mkoa zaidi ya Mzee Mtemvu. Hatuna mneki mwingine wa hapa mkoani katika hawa tulionao hapa, hatuna. Hatuna viongozi wengine. Wewe hapa hujaja kwa bahati mbaya, umekuja kwa cheo chako. Na ndio maana leo tuko pamoja hapa ili kuendelea na mambo mengine. Lakini jambo jingine la muhimu, serikali inaendelea kutekeleza miradi. Nyie mliona jambo moja ambalo lilipiga kelele sana ni jambo la DP World kuja kuwekeza katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Niwapongeze sana wana CCM kwa namna mlivyosimama imara kuwaelekeza wengine na kuwafanulia wengine kuhusu thamani ya uwekezaji ule. Kwa katika hili pia mjipigeni makofi mengi sana. Kuna waraka ulisambazwa wako Wakristo walisoma wakapata pia nafasi ya kuishauri serikali, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona kuna umuhimu sasa wa kuchanganya mawazo yote ili uwekezaji huu uweze kutimia. Leo hii ndugu zangu, nilivyokuwa nakuja hapa, pale nje pale kuna meli 54. Meli 54 maana yake nini? Kuna meli 12 zimeshapaki kwa ajili ya kushusha mizigo, lakini kuna meli 54 ziko nje ya maji. Ukienda Durban, South Africa, meli ukipeleka mzigo wako leo utaupata baada ya miezi mitatu, kwa sababu pamefurika na hawawezi tena. Ukienda Mombasa wana magati 22, lakini Tanzania we are much better. Sasa kwa sababu hayo mameli 54, ili kuyashusha yote hayo, yapo yenye makontena zaidi ya 7,000, yanahitaji vifaa, yanahitaji kila kitu. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaona tulete uwekezaji wa pamoja wenye tija ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini tafsiri haikuanza vizuri. Kwa nini haikuanza vizuri? Kwa sababu nyaraka na utokaji wake ndani ya vikao rasmi haukuwa rasmi.
Kwa hiyo hata kabla jambo halijamfikia mwenyekiti Mtemvu ili aweze kuwaambia, tayari linazunguka huko hadharani, liko Gongo la Mboto kama wanavyosema. Mwisho wa siku tunaanza kujiuliza nani aliyetoa nyaraka hiyo kabla ya protocol ya wengine kulifahamu swala hilo. Kwa lugha nyepesi, uongo ukatangulia mbele, ukweli ukawa unakuja nyuma. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa ukweli ukaupiku uongo, uongo ukarudi nyuma, ukweli ukatangulia, na swala likawa hivyo lilivyo sasa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watumiaji. Mzee Magufuli naye akasema sasa tunaanza na flyovers. Mheshimiwa Rais Samia akaja akasema tutajenga flyover, tutaongeza njia za mabasi yaendayo kwa kasi, halafu nitaitoa barabara kutoka Kibaha mpaka Morogoro kwa njia kadhaa. Lakini baada ya haya maflyover tena kujengwa, bado nayo yamekuwa kivutio kwa wengine kuhamia Dar es Salaam. Kwa hiyo foleni Dar es Salaam sio janga, bali ni sifa ya kudumu ya jiji la Dar es Salaam. Raha ya Dar es Salaam na sifa zake, tukisema hebu fafanua sifa za Dar es Salaam, ya kwanza foleni. Je, jambo la pili, kuna miundombinu? Hakuna miundombinu? Ipo. Nani amesababisha foleni? Ni wewe na mimi tulionunua gari na kuhamia Dar es Salaam bila taarifa. Sasa tufanyaje? Je, tuseme chama hakijafanya kazi? Hapana, kimefanya kazi. Kwa hiyo ukiingia Dar es Salaam ukiona foleni usilalamike sana, kwa sababu ndio sifa ya mkoa wa Dar es Salaam. Sifa ya pili ya mkoa wa Dar es Salaam ni joto. Unamkuta mtu amekaa, huu mji bwana nao wa ajabu kweli, joto kweli kila mahali. Mungu kaumba Mufindi, kaumba kule Tanga kuna baridi, maana yake Njombe. Nchi moja ina hali nne, kwamba ikikushinda joto njoo kwenye baridi. Kwa mantiki hiyo, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Pale Mbeya ukienda Tukuyu baridi kali, ukienda Kyela joto kali, ukienda Mbarali joto la wastani, ukienda. Kwa hiyo ukiona Tukuyu kuna baridi kali, hamia Kyela. Kwa hiyo joto Dar es Salaam itabaki kuwa ni sifa ya kudumu. Juzi nimewaambia watu sijaona mafuriko Dar es Salaam. Wanasema huyu RC amelewa, huyu amelewa madaraka. Tafsiri ya mafuriko iliyokuwepo tangu miaka yote ni tafsiri ya kipigaji, ni tafsiri ya wimbo. Wanakuimbisha wimbo wa mafuriko ili ukiitikia mahali fulani hela zipigwe, mahali fulani hela zipigwe, alafu wahusika hata waoni eti huo msaada uliotolewa. Nimefuta tafsiri hiyo, nimefuta hiyo tafsiri kwamba Dar es Salaam hakuna mafuriko. Cha kwanza, wale wote walioko katika mabonde ambayo ndio muda wote yamekuwa ni matatizo, wao wafikirie kama wamevamia viwanja vinavyomilikiwa na maji, basi wachukue jukumu la kumpisha maji. Huo ndio mgogoro ambao hautakwenda mahakamani. Nimekwenda na mzee Mtemvu, nimekwenda na mzee Tarimba, mbunge wetu wa Kinondoni, eneo moja la Kigogo Sambusa pale. Wakasema, mheshimiwa, tunaomba hela. Mimi nikamwambia mheshimiwa mbunge, hakuna kutoa hela hapa. Na nikasema nyinyi siku zote mnaona hawa wabunge wafanye kazi, mnaona madiwani wafanye kazi, kwa sababu tumezoea kwamba kila kitu kitatafsirika kama hela. Chukua jukumu lako sasa, kwa sababu maisha haya ni ya kwako mwenyewe. Mimi sikukulazimisha ujenge hapo. Kwa kusema hivyo, wala sikinyang'anyi ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini ningeimba wimbo huo, chama msingekuwa na hela za kwenda kusema pole. Baada ya kusema tafsiri hiyo, mpaka leo sioni malalamiko. Ni kweli kwamba baadhi ya mabonde, kwa mfano Msimbazi, zipo nyumba zimesombwa, ni kweli kabisa. Ndio maana wataalamu walisema jenga kuanzia mita 60. Walikuwa wanajua maji yakijaa Yatapata nafasi ya kucheza nje. Kwa hiyo kwenye mita 60 ukiyasogelea maana yake atakuharibu. Kwa hiyo niwaomba sana ndugu zangu, daraja la Mpiji lile juzi lilikatika kidogo pale chini. Mimi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni tumelala pale. Kwa nini? Kwa sababu njia lazima ipitike. Lakini maeneo mengine na wakurugenzi nimewambia shule ikisombwa, maana yake tumeleta mgogoro kati ya sisi na maji. Tukajenge shule maeneo tunayodhani maji hayataleta athari. Sasa ishu kubwa ni nini? Majengo mengi tumeziba njia za maji. Nimekwenda pale Kinondoni, nimewaambia wenzangu kwa lugha nyepesi tu, hebu bomoeni kidogo hapa, na wewe mwenye nyumba hii bomoa hapa kidogo, maji haya yapite. Hapana, hapa bwana, hapana. Nikasema acheni, mkuu wa wilaya ondoka, twende tukaendelea na kazi zingine. Baada ya muda naambiwa maji yamejaa, tunaomba msaada. Nikasema mkuu wa wilaya kachape kazi ya eneo jingine, hilo achana nalo. Kwa sababu kama nyinyi mnashindwa hatua mbili na hatua mbili kubomoa tu kile kiukuta maji yapite, nani atawasaidia? Lakini pia Wizara ya Ardhi na hawa watu wa ardhi na wao nimewauliza, mkipima viwanja, hebu nionyesheni mmemilikisha watu viwanja, nionyesheni viwanja mlivyomilikisha maji. Kama utani. Lakini nenda lile eneo la Dege pale pale Kigamboni, viwanja vimepimwa ni kweli, lakini mvua ikinyesha nyumba zinaelea. Uongo kweli? Sasa kama palipimwa na wataalamu wenye akili timamu, walishindwa nini kuandaa viwanja vinavyoelekea baharini na kutengeneza limtaro likubwa linalotoa maji kupeleka baharini? Kwa nini viwanja vyote waliona hela ni nzuri kuwauzia watu? Nazungumza kwa utani, lakini that's logical. Leo tunakata barabara. Mtu wa maji akitaka kupitisha bomba tunakata barabara. Na wauliza watu wa mipango miji, mkisisha plan ni lini huwa mnakaa na watu wa DAWASA kabla mjavipitisha? Lini mnakaa na watu wa TANESCO? Lini mnakaa na watu wa TTCL? Lini mnakaa? Mkipitisha kwa pamoja ndio mnajua njia ipi kipite kitu gani, njia ipi kisipite kitu gani. Kwa hiyo ukikuta leo umepigwa kwenye kiwanja cha namna hiyo, unaanza kusema hapa. Na yoyote anayetaka kununua kiwanja Dar es Salaam, karibu wakati wa mafuriko uweze kuchunguza viwanja hivyo. Karibu wakati wa mvua. Wakati wa mvua ndio kila kitu unaweza kukiona vizuri. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niyaseme haya machache ili kwamba na nyinyi wenzangu tusiimbe wimbo huo, lakini oneni Mungu alivyo ajabu. Dar es Salaam tunasema tunaimba mafuriko, Hanang yakatokea mafuriko sasa yenye madhara. Je, sisi wana Dar es Salaam tukijitazama na kilichotokea Hanang, nana na unafuu? Semeni wenyewe, nana na unafuu? Je, ukiona yale ya Hanang ya watu karibu 90 wamefariki, unaweza wewe kunyanyua mdomo kwamba kwako kuna mafuriko? Sisi Mungu alivyo ajabu, bahari hii hapa. Manake miundombinu yetu ni ya kuelekeza tu maji kule. Kwa hiyo tumekwisha ambizana, wale walio tayari kupisha angalau njia kidogo, serikali itatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza hayo mamitaro. Wale wanaobishana, wanaodhamiria, na nisiwaambie uongo, mimi na kesi tatu mahakamani kwa jina langu mimi. Moja inahusu jengo moja liko pale opposite na ofisi ya CCM mkoa. Bwana mmoja amewatapeli wenzie, mimi nimetoka front kanipeleka mahakamani. Lakini lazima nimgaragaze kwa sababu na mimi nina mawakili kabisa. Kwa hiyo kule mahakamani tunapelekwa kweli, lakini je, tunapelekwa kwa logic gani? Nikibomoa nyumba za watu mahali, ni kweli wanaweza kasema mkuu wa mkoa umetuonea. Ndio maana nasema hebu ngoja kabla hatujajipanga na kuelewa tunachokifanya. Lengo letu si kubomoa, lengo letu ni kukuambia maji yana athari, chukua hatua sasa. Lakini jambo jingine,